Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maombi jinsi yalivyokuwa na nguvu.
Amina Baba. Ndiyo.
Mungu wa mlima wa moto anatenda, lakini anatenda kwa wale waaminio.
Amina Baba. Yes.
Tumwamini bishop wetu kwamba sauti inakuja kupitia kwake kutoka kwa Mungu mbinguni.
Ndiyo.
Na mtumishi akisema, basi sisi hatuna budi kuanza kusita. Tutembee na maono yake na tutamuona Bwana.
Amina. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Basi bila kupoteza muda nitasoma neno kidogo alafu tuendelee na ratiba zingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba tusome Mithali 12 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 28.
Yes. Imeandikwa mstari ule wa 24.
Naam.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Amen. Mkono wa mwenye bidii. Sio bidii tu ya kufanya kazi, bidii ya maombi, mtu wa Mungu. Shetani ana bidii ya kufanya kazi zake za kuhakikisha anabomoa watu wa Mungu, kuhakikisha anakubomoa kiuchumi, kuhakikisha anakubomoa kimafanikio, kuhakikisha anakupa malazi.
Ndiyo.
Taifa letu sasa hizi tunajua tumepigwa na korona, ni janga kubwa sana. Lakini tusipoweka bidii, mtu wa Mungu, tutalipa kodi.
Ndiyo. Kweli Baba.
Na kodi ni kipigo, na kipigo ni umauti.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo neno linavyotuambia. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 25.
Naam.
Uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amina Baba.
Unaambiwa uzito katika moyo wa mtu utakuinamisha, mtu wa Mungu. Bali neno jema
Ndiyo.
ufurahisha.
Amina.
Unamwambia nini jirani yako neno jema? Neno jema la kumtia moyo kwamba hapana, pamoja na misukosuko utaweza. Sio sisi tuwe tena watu wa kuwakanyaga wenzetu.
Yes.
Sio sisi tena tuwe watu wa kuwafukuza watu kanisani. Ukimuona jirani yako hajaja kanisani siku mbili, siku tatu, mtafute.
Ndiyo Baba.
You are the brother's keeper.
Yes.
Nani atamtafuta mwenzie kama sisi sio wenyewe watu wa Mungu?
Ndiyo.
Ukiona ameanguka, mpe neno jema. Usimpe neno la kumkatisha tamaa.
Yes.
Huo ugonjwa, nilikwenda India, mimi mwenyewe sikupona. Wewe ni nani?
Ndiyo.
Yupo Baba aliye hai ambaye anaweza kukuponya.
Amina. Yes. Ndiyo.
Ndiyo neno la kumpa mwenzio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina Baba.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari ule wa 26. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una haja ya kumkosoa mwenzio, mrekebishe. Hakuna aliyekamilika duniani, kila mtu ana mapungufu yake.
Ndiyo.
Ukimkosoa ina maana na wewe mwenyewe una makosa ambayo unayofanya. Jaribu kutumia neno la hekima, neno la busara, ili tuweze kufika salama safari ya kumuona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina Baba.
Anasema bali njia ya wasio na haki huwakosesha. Kila saa tunabaki tunalaumu. Hata kama jambo ni dogo unalaumu. Ukimlaumu binadamu utakuja kumlaumu Mungu, na hatutakiwi kulaumu sana.
Ndiyo.
Kila kitu kinatokea kwa sababu. Mungu hawezi akakupa jaribu zito ambalo litakushinda, mtu wa Mungu.
Yes.
Mungu anakupa jaribu kutokana na kwamba anajua liko ndani ya uwezo wako.
Ndiyo.
Yes.
Ana njia jinsi ya kuweza kulirekebisha jaribu hilo, mtu wa Mungu.
Ndio.
Yapo majaribu mengi yametukuta mpaka sisi wafanyabiashara tunajua, wafanyakazi kazini tunajua. Saa nyingine unakwazwa na boss kwa kitu kidogo tu.
Yes.
Lakini sio yeye yule, ni shetani anayemtumia kukukwaza wewe ili usifike Kanani. Safari ya Kanani ni ndefu.
Kweli.
Na safari ya Kanani ina misukosuko.
Ndio baba.
Sio nyepesi. Hakuna dhahabu ambayo ilitoka bila kupita kwenye moto.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si tunaiona dhahabu inang'ara?
Ndio.
Ni nzuri, si ndio?
Yes.
Lakini ile dhahabu mpaka kung'ara kwake ilipita kwenye moto.
Yes.
Na wewe mtu wa Mungu kukamilika, lazima upite kwenye misukosuko.
Hey. Amina.
Lazima shetani akuchezee.
Ndio.
Shetani hawezi akakuachia hivi hivi. Shetani ana wivu. Hataki kumwona mtu wa Mungu akiendesha gari nzuri. Hataki kumwona mtu wa Mungu akivaa nguo nzuri. Hataki kumwona mtu wa Mungu akipandishwa cheo. Huyo ni shetani.
Ndio.
Tunasema sasa hizi tunatafuta gari la bishop. Shetani hapendi. Shetani anataka tuaibike watu wa Mungu. Wale mlima wa moto wana nini? Angalia bishop wao. Roho hiyo ishindwe.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina baba.
Endelea mtu wa mwisho.
Mstari ule wa 27.
Yes.
Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mvivu. Mvivu. Mvivu ni nani? Yule asiyechukua muda wake kulisoma neno la Mungu. Yule asiyokuwa na kiu na Mungu. Yule ambaye hataki mafanikio ya wenzie. Akipata kidogo, kuna Kiswahili tunasema haya sasa tumlole itakuwaje? Lakini neno linatuambia kwamba bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mali ya thamani, mtumishi wa Mungu, ni nini? Afya yako tu ni mali kubwa ya thamani.
Ndiyo.
Uzima anaokupa Mungu ni mali kubwa ya thamani.
Ndiyo.
Inapatikana kwenye maombi, mtu wa Mungu.
Yes.
Bishop akisema tufunge na kuomba kwa siku 21, anamaanisha mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malizia mstari wa mwisho, mtu wa Mungu.
Mstari ule wa 28.
Naam.
Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwenye njia ya haki siku zote kuna uhai.
Ndiyo.
Mtendee mwenzio mema. Mtendee Mungu wako mwema.
Yes.
Chukua muda wako kumtumikia Bwana. Anasema kuna uhai ndani yake.
Amina.
Wengi tunapenda kuwatumikia shetani kwa namna moja ama nyingine. Kukiwa na michango ya harusi, ndo wa kwanza kukimbia kuchanga. Tukiambiwa mchango wa kanisa, nasema na mtu hapo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sina maana mbaya, lakini nina maana kwamba tuwe na kiu na kazi ya Mungu.
Amina baba. Yes.
Tutaona faida yake, mtu wa Mungu.
Ndio.
Hapa uwekezi kwa bishop, uwekezi kwa mchungaji msaidizi, uwekezi kwa wachungaji, unawekeza kwa Mungu wako aliye hai.
Yesu.
Na malipo utakuja kuyaona hapo baadaye. Mtumishi wa Mungu ameongea hapa, Mr.
Amina baba.
Mapanga, Pastor Mapanga. Amesema mnaona tumefunga mpaka mili yenyewe imenyong'onyea.
Zamani tulikuwa mabonge, saizi tunaitwa modo.
Hiyo.
Lakini umodo huu tunamtumikia Bwana.
Amina. Yes.
Na mili baada ya mfungo huu itarudi na tutakuwa na afya zetu kama kawaida.
Amina Baba.
Lakini tumewekeza kwa Bwana aliye hai.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, nisomee Zaburi 118 mstari ule wa 17.
Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Naam. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, hautokufa bali utaishi.
Yes, amina.
Mungu ana makusudi yake kusudi uishi. Wale waliokucheka, wale waliokung'ong'a, wale waliokusema hataweza, Mungu ana makusudio yake.
Yes.
Kusudi awaonyeshe kwamba yeye unayemtumikia sio Mungu wa kawaida, ni Mungu aliye hai na anaishi pamoja nasi.
Hey. Ndiyo. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Twende haraka haraka kidogo, twende Yohana mstari wa 11. Tuanze namba 1, tuokoe muda, tukimbie kimbie kidogo.
Kitabu cha Yohana sura ya 11 na mstari
Naam. Ule wa kwanza.
Biblia inasema, Yohana sura ya 11 na mstari wake wa kwanza.
Naam.
Maandiko yanasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale mambu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye mpendaye hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Tunakumbuka katika familia ya Lazaro, dada zake walikuwa ni marafiki wa karibu sana wa Yesu. Na baada ya kuona kwamba Yesu yuko mbali
Hiyo,
na kijana wao au kaka yao Lazaro alikuwa ameshakufa, lakini Mungu akataka aonyeshe uwezo wake au uwepo wake.
Yes.
Na katika njia zake kutaka kuonyesha uwepo wake, tunakumbuka kwamba Mariam alikuwa ni wale waliokuwa ni madada poa au makahaba kwa miaka ile. Lakini Mungu hakuangalia kwamba huyu ni mtu wa namna gani.
Ndiyo.
Mungu aliangalia ndani mwake kuna nini.
Yes, amina.
Mungu aliangalia kwamba ana kiu na nani.
Ndiyo.
Mungu anakuangalia wewe unamuita nani wakati wa shida zako.
Amina Baba.
Je, ukipata shida kazini umefukuzwa.
Ndiyo.
Ukipata shida gonjwa kubwa limekuja. Ukipata shida misukosuko ya ndoa na shida zingine mbalimbali, mtu wa Mungu unamkimbilia nani? Tunajifunza hapa kwamba pamoja na kwamba watu kwa nje Mariam alikuwa anamuona kama ni mtu asiyefaa kwenye jamii, kama ni kahaba, lakini kwa Yesu hakuna asiyefaa.
Amina. Yes.
Sisi wote ni wateule wa Mungu.
Ndiyo.
Usijishushe ukasema kwamba hapana, mimi bado.
Yes.
Yesu ndio anayekuwezesha wewe, ujiwezeshi mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Yes.
Haya, tuendelee na neno, mtumishi wa Mungu.
Anaendelea kusema, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina Baba.
Tunaona Bwana Yesu anapofundisha anasema kwamba kwanza kabisa hapa alituambia kwamba huyu mtu hajafa na ugonjwa huu sio mauti.
Ndiyo.
Wote tuna magonjwa mbalimbali. Sio lazima umwe kichwa ndio ugonjwa. Utakuwa una magonjwa kiuchumi, ugonjwa mkubwa sana.
Ndiyo.
Kila biashara unayofanya haiendi. Umeweka msingi wako unakuta umeliwa na mchwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Umeweka sehemu kazi zako mbalimbali ambazo unajua hii ndani ya miezi 12 nimepanda nitavuna mahindi, lakini mahindi yale yametoka magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Yes.
Kwa hiyo usitarajie kwamba Bwana atakuachia kila kitu kitaenda sawa kama unavyotaka. Lakini tukisoma ule mstari wa 9 unasema Yesu alijibu, je, saa za mchana si saa 12? Mtu akienda mchana ajikwai. Mtu wa Mungu, ukienda kwenye nuru, ukifanya mambo yaliyo mema, ukifanya mambo yaliyo sahihi, ukifanya biashara iliyo sahihi, hautojikwaa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Amina. Amina.
Na umtangulize Mungu kwanza.
Yes.
Kabla hujafanya biashara, fanya research.
Ndiyo.
Ujue hii biashara inafanyika mchana au usiku.
Amina Baba.
Nitapata faida au nitapata hasara.
Yes.
Ndio sawa sawa kumtumikia Mungu. Jiulize, kumtumikia Mungu, je, kuna faida au kuna hasara?
Ndiyo.
Hapo zamani nilikuwa namtumikia shetani, nilipata nini? Wakati niko kwenye kilevi nilipata nini?
Ndiyo.
Sana sana ilikuwa ni hasara tu. Gari yangu nitaigonga, nitajikuta natumbukia kwenye mitaro, naamka muda ambao haustahili, natakiwa kazini saa 2 asubuhi, ile hangover inanifanya niamke saa 6 mchana. Huyo bosi atanihurumia?
Hapana.
Huko ni kumtumikia shetani.
Yes.
Hakuna faida.
Ndiyo.
Lakini kumtumikia Mungu kuna faida tele tena maradufu.
Yes. Amina Baba. Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina Baba.
Neno linatuambia kwa sababu anaiona nuru ya ulimwengu huu. Ukimtumikia Mungu mchana, kusipokuwa na giza, kusipokuwa na maficho, utaiona nuru.
Yes, amina.
Utaona mafanikio, mtu wa Mungu. Utaona kubarikiwa, mtu wa Mungu.
Amina Baba.
Utapona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana maombi ya siku 21 tunayaomba mchana, tuombi usiku.
Ndiyo.
Tunataka Mungu atusikie, atuone kilio chetu. Tanzania naiona ikipona kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Mlima wa moto naona ukisonga mbele kwa jina la Yesu kupitia maombi ya siku 21.
Amina. Yes. Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Wangapi mnanielewa mchana huu?
Yes, amina.